Mwanadamu ana nafasi kubwa ya kukikumbuka alichokiandika kwa zaidi ya asilimia 80 kuliko ambacho hajakiandika. Sasa hii saikolojia ni Mungu pia ndio alifanyaje? Aliiumba. Nataka niiambie akili yangu ya kwamba hichi kilichosemwa hichi hakijalopokwa, hichi kinatakiwa kirekodiwe. Sasa kuna vitu vingi Mungu aliwahi kusema kuhusu wewe hata ukumbuki kama aliwahi kusema. Na ndio maana wakati watu wanashuhudia, wewe una ushuhuda. Anza, utakuja kugundua kuna mambo yametokea na hujui kama yalitokea. Na hiyo inatokeaga mara nyingi kwa sababu sisi binadamu tunakuwa tu very vulnerable tunapotaka, lakini tukipata tunasahau. Namna ambayo unaweza ukauisha matamko ya kinabii. Jambo la kwanza, amini usiamini, ni kusoma ama kupitia yale mambo ambayo Mungu aliwahi kusema juu yako. Na hapa ndio nakushangaa kwa nini unakuja kanisani hauna mahali pa kuandika. Sasa pastor, mimi ni mzuri katika kusikiliza. Hata Mungu alijua, ila akamwambia Habakuki andika. Ni kupitia yale ambayo Mungu amefanyaje? Alisema. Sasa mara zote Mungu anapolituma neno kwenye maisha yako na ukajua kabisa hili ni neno, ni halali yangu na ni haki yangu na limesema kwenye eneo la maisha yangu, hakikisha unapo mahali pa kukiandika kile kitu Mungu alichokisema. Ndio maana kuna wakati huwa nawaruhusu watu kuandika wakati tukiomba. Mmeniona nikifanya hivyo mara kadhaa. Nakwambia kuna kitu Roho Mtakatifu anakuongelesha, chukua, andika. Psychologically, mwanadamu ana nafasi kubwa ya kukikumbuka alichokiandika kwa zaidi ya asilimia 80 kuliko ambacho hajakiandika. Unajua nini kinachotokea unapoandika? Ufahamu wako unakwambia hivi umemaanisha. Sasa hii saikolojia ni Mungu pia ndio alifanyaje? Aliiumba. Kwa hiyo inapotokea Mungu ametamka kitu na unajua hili ni neno limesema na wengi huwa mnaniona hapa, hata ikitokea mhubiri mwingine anasema hata saa ya maombi kuna kitu kikitamkwa, hata tukiwa tunaomba hapo, nitachukua daftari yangu nitaanza kutype, nitaanza kuandika, nazunguka. Sababu gani? Nataka niiambie akili yangu ya kwamba hichi kilichosemwa hichi hakijalopokwa, hichi kinatakiwa kirekodiwe. Sasa kuna vitu vingi Mungu aliwahi kusema kuhusu wewe hata ukumbuki kama aliwahi kusema. Na ndio maana wakati watu wanashuhudia, wewe una ushuhuda. Kwa hiyo, kwa sababu anasema aliye na mwana hafanyaje? Hakosi ushuhuda. Hakosi ushuhuda. Ukikosa ushuhuda maana yake hauna rekodi ya vitu Mungu, maana yake kama angevisema ungevipitia. Na ndio sababu kitabu cha Habakuki pale sura ya 2 ukiangalia ule mstari wa 2 kabisa, baada ya Habakuki kumuomba sana Mungu, nakumbuka Habakuki alikuwa analia ili Mungu aachilie neno. Angalia, anamwambia Bwana akajibu, 1 2 3, nasemaje? Akasema ehe, iandike njozi, ili asomae apate kuisoma kama mstari unaofuata ninapenda zaidi. Mstari wa 3 anasemaje? Maana njozi hii ni bado kwa wakati ulioamriwa. Maana yake kumbe, kwa nini tunaandika? It might be in the process. Sasa ili tusichukuliwe na mazingira, kwa sababu bado wakati wake, tunaiandika ili tuendelee kuiatamia, tuendelee kuiatamia, tuendelee kuiatamia, ili kuyafufua. Sasa ndio pale tunafikaga kwenye mwezi kama wa 6 na asante, naomba ni tunaanza kuangalia, kwani mimi mwaka huu nilipanga kufanya nini ambacho kiliandikwa madhabahuni? Mungu alisema na mimi nini? Unakumbuka nikuonyesha? Ndio maana sisi huwa tuna laminate. Ikifika mwezi wa 6 pale katikati, hata mwezi wa 3, anza, utakuja kugundua kuna mambo yametokea na hujui kama yalitokea. Na hiyo inatokeaga mara nyingi kwa sababu sisi binadamu tunakuwa tu very vulnerable tunapotaka, lakini tukipata tunasahau. Sasa hii tu inakufanya kuwa mtu wa shukrani. Sasa kuna mtu anakuja asema, pastor, huu mwaka mgumu sana. Anaweza okay, wewe ugumu wake ni nini? Pastor, ni kuna biashara yangu nitaka kufungua. I say sijafungua. Hakuna chochote labda ambacho kimewahi kutokea. Yaani chochote, akwambia kuna vitu tu ambavyo hata sikuvipanga pastor, yani vimetokea. Unakuja kugundua, kwa hiyo hivyo hujaviona. Ila kile ambacho hakijatokea ndio umekiona. Sasa hivyo ndio binadamu tulivyo. Sasa ili kuondoa ubinadamu na kuvaa asili ya uungu, ndio hekima ya Mungu inakwambia andika. Na ukishaandika sasa, namna ya kwanza unayauisha hayo mambo. Kitabu cha Danieli sura ya 9, nipeleke pale, unayaanza kuyasoma. Na ndio angalia sasa Danieli sura ya 9 Ule mstari wa pili anasema 1 2 3, anasema katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake. 1 2 3, mimi Danieli kwa kufanyaje? Kwa kuvisoma vitabu. Nishike hapo. Nishike tu, tulia tu hapo hapo. Hakukuwa na maombi hapo, hakukuwa na mfungo hapo. Kitu cha kwanza kilicho activate unabii. Kumbuka hapa Danieli yupo utumwani na taifa lake, na wamefika utumwani. Mungu alishatabiri kupitia mtumishi wake ya kwamba watakaa utumwani kwa miaka 70, na ghafla tu Danieli wakiwa utumwani akaamua kwenda kupitia vitabu. Maana yake kumbe huu unabii uliandikwa. Maana yake usingeandikwa kwenye rekodi huu unabii, kuna kitu kingetokea. Anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Kwa hiyo kumbe kuna wakati kuna kitu kinatakiwa kiwe kimetimia, lakini kwa sababu hakikuwa kwenye rekodi hakitimii, kwa sababu tulishindwa kuwatamia kwa kuvisoma vitabu. Na hapa sio Biblia, ndio mimi nimeandika kwa kuvisoma nini? Vitabu. Ni yale maandishi yaliyokuwa yanaandikwa, akajua kabisa nabii fulani alisema kitu fulani, na kumbe sisi ilishatabiriwa tutakuwa hapa kwa miaka 70. Anasema ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nini? Nabii, kuutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Maana yake kumbe neno la Bwana lililomjia nabii wake Pastor Fred alipolitamka juu yako ulitakiwa kuliandika. Nani sijui anapokea, mbona kama ibada imepoa? Sijui nani anapokea, niambie amen, ibada iamke tena kwa jina la Yesu. Kuna mambo Mungu alikusudia yatokee, wakati yanatokea we are not aware. Ndio ile kitu Yakobo ameenda amekaa mahali, Biblia inasema amelala, akashangaa, akasema kumbe Mungu yuko mahali hapa na sikujua. Kwa hiyo kumbe saa ya Mungu kuja kukujilia inaweza ikaja na usijue. Sasa tunajuaje? Kwa kusoma. Yaani kuna kitu nasema, na ndio maana hiyo dayari yako endelea kuipitia. Hiyo Biblia yako, chafua Biblia katika jina la Yesu. Mimi nashangaa Biblia zenu mbona nyeupe ninyi? Kwani wako wapi wale watu wa zamani waliokuwa naweka Biblia na nilimaka peni na chora mstari? Biblia iliyochora mstari ndio tunasema iliyosomwa. Hiyo Biblia sio decoration hiyo, wewe achana na hiyo. Usikae nayo na hiyo na iangalia, hamna. Ukiona neno limetamka hili la kwangu, unapiga mstari kule mbele unaweka alama unabii tarehe 28 mwezi wa 3. Mimi natumia soft, lakini mwanangu humu ninachora kuliko unavyodhani. Ukifungua hiyo utaona maalama njano, njano. Njano. Unayopasa mchafu. Sio mchafu. Ninamaanisha. Si kama kuna mtu ananielewa. Nenda kaangalia Biblia yangu hata pale ofisini imechorwa, kuna sehemu nyingine imebandikwa na vibandiko. Ukiona pa kuchora hapa unachukua vile vibandiko, unabandika juu yake, unaandika. Kuna siku tu Roho wa Mungu atakupitisha. Unasoma. Unajua kugundua mimi sitaki kuendelea kuwa kwenye hali hii. Yaani mimi kwa lile neno lilosemwa na hichi kinachopitia ni vitu viwili tofauti. Ndio sasa unachukua hatua nyingine. Kwa hiyo jambo la kwanza utainua ama utauisha maneno ya kinabii kwenye maisha yako kwa kusoma, kwa kupitia. Sasa kama ukuandika, Mungu akusaidie sasa ndio ujifunze kuanza kuandika. Maana hata yanayokuambia ni unabii, andika sasa. Ili siku nyingine tukisema somo hili uwe na mahali pa kusoma. Kwa sasa ndio ninakutuma kwenye mwezi huu. Tunapoingia kwenye yale maombi kuanzia siku ya kesho, usije na mikono mitupu. Beba dayari yako, njoo nayo. Tunapomshukuru Mungu, wewe unafunua, Baba asante kwa kiwanja, asante kwa nyumba, asante kwa afya, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa kunijengea, asante. Na unaruhusiwa kuwa na ile diary umeifungua hivi. Omba maombi, nitumie neno gumu. Maombi yale ya kinoko kabisa mpaka mtu ajue huyu kuna kitu anasoma hapa. Omba hayo, acheni ustaarabu utakuwa. Sasa na hali ulionao tena unaomba hivi, asante Bwana. No, no. Chukua katika, na hapa sisi familia. Sisi ni familia. Sisi hapa tunajuaga tunavyoomba. Kwa hiyo hakuna atakaye kushangaa, maana kwanza muda wa kukuangalia wewe hayupo. Wewe ukidhani kuna mtu anakuangalia, ukiangalia mchungaji utakuta mchungaji naye amekaa hivi kwenye nguzo, naye amekaa hivi, naye amejitwisha. Wewe sasa nani akuangalie sasa? Kwa hiyo ukija njoo na dayari yako yasome, Baba asante hili, Baba asante, asante hata kwa ajili ya chakula. Nilikuwa najua nimekula. Unajua shukurani ndio kitu cha mazidisho.
Na usidhani unatakiwa kuwa na ushuhuda mkubwa ili umshukuru Mungu. Yaani Mungu akikuponya kidole, mshukuru Mungu kwa ajili ya kidole, alafu uone Mungu anavyoponya mwili uliobaki. Amen. Kwa sababu kanuni ya kuzidishwa ni shukurani. Yesu alipopewa mikate miwili na samaki watano kwenye watu 5,000 walikuwa watoshi. Ingekuwa maombi ya kwako wewe ungesema Baba, nasubiri mpaka wafike 1,000, angalau 1,000 hao tutawamega ndio nitashukuru. Yesu yeye alipopata ile akanyosha mikono yake juu akamwambia, Baba, tunakushukuru Baba utupae chakula. Lakini hazitoshi. Ameanza kushusha, anawapa, wanagawa, haviishi. Anawapa, wanagawa, haviishi, wanakula. Lakini kilicholeta kanuni ya mazidisho ni nini? Shukrani. Lakini huwezi kuwa mtu wa shukrani kama huna mahali uliporekodi. Maana maisha na shughuli za kila siku na mahangaiko yanaweza kukufanya uone kama huna cha kushukuru, lakini vya kushukuru unavyo vingi katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuuisha matamko ya kinabii ndani yako ni kuendelea kuliamini neno bila kujali mazingira unayopitia. Na hapo unauisha ama unaamsha kitu fulani ndani yako. Kuendelea kufanyaje? Kuliamini neno bila kujali mazingira, ambayo hii tumeshaisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 13. Anasema pale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo neno hulipokea kwa furaha, nao hawana mizizi, huliamini kwa kitambo, na wakati wa kujaribiwa kujitenga. Maana yake pale kumbe hatutakiwi kuamini. Kwa nini? Kwa kitambo. Maana yake kumbe kujaribiwa kutakuja, lakini kwa mujibu wa integrity ya neno la Mungu tunatakiwa kuendelea kuamini kama ambavyo tuliamini siku ya kwanza. Kwa hiyo kumbe kwa kuamini tu tayari umesha activate kitu kwenye ulimwengu wa roho. Na ninaumba roho ya imani ndani yako katika jina